Na mtazamaji, karibu. Tuna Waziri Wycliffe Oparanya tukiyazungumza mengi katika wizara muhimu sana ya vyama vya ushirika na biashara ndogo. Tumezungumza kuhusu Hustler na amezungumza akiwarai wale ambao hawajalipa kile walichokopa walipe. Kuna swali nitakuuliza tu kidogo kabla tusonge mbele, waziri. Una mpango pengine wa kuhakikisha kwamba mna share hii data ya hawa defaulters na CRB ama bado hamna mpango huu?
Bado hujafika hapo. Ndio unajua hawa vile rais alisema hawa ni hustlers. Tunataka tuone vile tutaongea nao polepole, alafu walipe.
Walipe.
Hatutaki pia tuharibu maisha yao ya kufanya biashara. Tunataka waendelee kama wananchi kufanya biashara. Sasa ukisiba kila mahali watakula namna gani? Ya? Tunataka tuwe na njia ambayo tutatumia hata machiefs, assistant machiefs kuongea nao. Kwa sababu vile nimesema, najua hao watu mahali wanatoka. Ikiwa sub county fulani, waketi chini waambiwe umuhimu wa hii Hustler Fund.
Umuhimu wa Hustler Fund.
Yes, yeah.
Naam. Ni muhimu sana kama unavyozungumza mahasla mataifa zima kwa ujumla kuwa wanafuatilia mambo katika wizara zao na pia wakati mwingine kuwa na imani na wale ambao wametwikwa zile wizara.
Yeah. Yeah.
Jina tu la Wycliffe Oparanya lilipotajwa, nafikiri mengi uliyaona katika mitandao na madai mengi kuhusiana na ufujaji wa hela, kuna madai ya ufisadi na hali kadhalika.
Yeah.
Na kwa kiasi fulani kuna mtu ambaye anakaa na kutizama, kuna mmoja anasema sawa, hakuna kesi, na kuna mmoja anakuwa na wasiwasi. Kweli atatufaulisha bila shida yoyote? Tukija katika haya masuala ambayo yanazungumza kuhusiana na ubadhirifu wa pesa na ufujaji wa pesa, unalizungumzaje hilo swala?
Kwa ukweli ulijua wakati mimi niliteuliwa na rais, watu wengi wakianza kuongea maneno, nikaona magazeti nyinyi mnaweka kwa runinga. Na ukweli wa mambo, kama mimi ningekosa, si ningekuwa nimeenda kotini. Kwa nini sijaenda kotini? Eh? Kama ningekuwa nimekosa. Yeah. Na kama nimekosa pia, njia ile inatakikana mimi mwenyewe niweke statement. Mbona mtu yoyote atakuja kwangu aniulize hii jambo ulifanya hivi, na mimi niseme nilifanya hivi kwa sababu ya hii hii. Mbona mtu hajakuja kwangu kuniuliza niandike statement? So hii ilikuwa siasa. Na mimi nimekuwa gavana kwa miaka 10. Nimetoka kwa ofisi miaka hiyo 10, sijaona mtu yoyote ambayo, kwa sababu ukiwa gavana tuna wale watu wa kuangalia mambo ya hesabu. Auditor General anakuja anaangalia, analeta maswali yake, tunajibu. Miaka 10 nimeketi hapo, hakuna mtu ambaye ananiuliza kitu chochote. Nimetoka kwa ofisi, nimekaa mwaka mzima, hakuna mtu anauliza maswali, na mtu anatokea mahali. Ni kawaida katika wizara, katika county, wewe kama gavana, wewe si accounting officer, usaini kitu chochote. Sasa utapatikana wapi? Na kama nimesaini kitu chochote, si huyo mtu alete aseme umesaini kitu hapa. So hiyo ilikuwa siasa. Kwa sababu, kwa nini nasema hivyo?
Naam.
Kwa sababu wakati waliingia kwa nyumba zangu wakanipata hapa mara pili, unajua vile nilikuwa Kakamega, vile kazi ilifanywa Kakamega, watu wengi walikuwa wanakuja Kakamega kuangalia vile devolution inafanywa kule, ukatusi unafanywa kule Kakamega. Watu wengi ambao walikuwa wanakuja watembelea huko. So haya mambo ilianza kwanza, ilikuwa kisiasa, pili ilitokea kule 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 kwangu kwenyewe. Tuna watu ambao walikuwa wanachukua hii mafaili wapeleke, mtafutie huyu mtu ndiye atuache hapa tufanye kazi. Waibe, waendelea kuiba.
Kwa sasa hivi ni kwamba hakuna kesi yoyote ambayo ilifika kwako ya kwamba ilikuwa ni madai peke yake ambayo aweza kuzungumza.
Hakuna kesi.
Na bila shaka nafikiri ni muhimu aweze kulijibu kwa sababu hilo litatia imani wananchi na majukumu ameweza kupewa, na amesema kwamba kweli walikuja wakapekua hapa na pale, lakini maswali yaliyoulizwa ameweza kumsikia ni tofauti, na kama kuna mtu ambaye ana ushahidi kama alivyosema Waziri Oparanya afike kwake aseme ana ushahidi na yuko tayari kujibu mashtaka dhidi ya ufisadi.
Yeah. Yeah.
Lakini jana kuna taarifa ili kwa ushauri tu, maanake ulikuwa gavana ambaye ulifanya kazi nzuri kwa miaka 10. Kwa ushauri tu, kuna taarifa ilienda hapo jana na ikawa changamoto moja ambayo atakana irekebishwe katika kaunti zetu ni kama walio madarakani katika kaunti wana fursa ya kufanya kazi na serikali iliyo madarakani.
Ni kwamba unaweza kuwa na kampuni yako binafsi na bado unafanya kazi na kaunti. Kiushauri wako nadhani kwamba ile inasaidia kama mtu amequalify ama isiwe inaruhusiwa.
Uzuri, unajua kama wewe unapewa, umechaguliwa kuwa kama gavana au wewe ni mfanya kazi wa serikali katika kaunti, si vizuri kufanya biashara na hiyo kaunti. Mimi nikiwa kama gavana sikuwa na kampuni yoyote ambayo ilikuwa inafanya kazi na kaunti. Kama ningekuwa na kampuni ningefanya biashara na kaunti nyingine. Kwa sababu hiyo, kwa Kiingereza wanasema hiyo ni conflict of interest. Ukiwa mfanya kazi wa kaunti au wa serikali, huwezi kufanya biashara na hiyo wizara yako. But ukiwa mfanyakazi wa serikali na una kampuni yako, ina haki kufanya biashara na wizara ingine, kwa sababu wewe ni Mkenya, unataka pia
Maisha yasonge.
maisha isonge na kupanua uchumi ya nchi. Na kupanua uchumi ni kufanya biashara. Ukifanya biashara ndio utaweza kuandika, kuajiri watu. Ni ukiajiri watu ndio uchumi unakuwa. Lakini kama unafanya biashara na wizara yako, kama mimi katika wizara ya ushirika na biashara ndogo ndogo, nifanye biashara hapo, hiyo itakuwa conflict of interest. Na mimi naweza kusema hiyo si vizuri. Uta create conflict of interest, utakuwa una push mambo yako ifanywe haraka haraka kwa sababu wewe uko hapo na una mamlaka.
Na bila shaka na ameweza kufafanua kwa kina kwamba hilo sio zuri, lakini anyimwi mtu kufanya biashara na sehemu nyingine, maanake ni Mkenya wa kawaida.
Yeah.
Na pia yeye anataka kuimarisha maisha yake na kuimarisha uchumi wa taifa.
Yeah.
Na mtuje katika wale ambao wanafanya kazi na ama vyama vya ushirika ama mashirika ambayo yako hapa ndani, ni wakulima wamepeleka mazao yao hapa, wamepeleka maziwa yao KCC. Wanalalamika, wanasema kwamba hawajalipwa. KCC na yakiguswa wanasema kwamba naye hajalipwa. Inakuwa ni mtihani kwa kweli. Nafikiri kwamba umefika ofisini, umekutana nalo hili, umelizungumzia vipi?
Hilo jambo ndio lilikuwa la kwanza nikiingia ofisini. Wale ambao wanafuga ng'ombe na wanasalisha maziwa kupeleka katika KCC. Vile unajua KCC ndio kampuni au shirika ambao imekuwa hapo. KCC ndio kampuni au shirika ambao imekuwa hapo kwa miaka mingi sana. Hata wakati wa Rais Moi ilikuwa na mambo mengi, kwa sababu serikali ilikuwa haisaidii. Hata ilifika mahali serikali ikaichukua, wananchi binafsi wakaichukua ikawa kampuni ya binafsi. Rais Mwai Kibaki alipokuja mamlakani akairudisha kama kuwa shirika. Na saa hii nilipofika hapo nikapata wale wakulima wa maziwa watalipwa karibu miezi mitatu, lakini kufika saa hii wamelipwa, iko mwezi mmoja ambao hawajalipwa. Na mimi niliwaita viongozi wa hiyo kampuni na wale madirectors wote, tukaenda kule Naivasha siku mbili, tukaongea ni nini shida iko wapi. Na kutoka kule nikasema waende wakae chini. Kitu ya kwanza mimi nataka wakulima wakileta maziwa yao, kwa sababu serikali imesema katika kila lita unapata shilingi 50. Na saa ile wanaleta maziwa yao, maziwa yao imepimwa iko sawa, wanalipwa shilingi 25. Saa hiyo unalipwa shilingi 25, na ile inapaki unalipwa chini ya siku 30. Hiyo ndio directive ambayo nimepeana ya kwanza. Ya pili, tukae na wananchi wale ambao wanasalisha maziwa, tuone ni vipi tunaweza kuwasaidia, kwa sababu zile inputs ndio ziko na bei juu. Tuone Vile tuna subsidize fertilizer, mbolea ile iko subsidized ambayo inapewa watu wa kahawa, wale watu wa mahindi. Pia tuwe na ile chakula ya ng'ombe, tufanye the same, tufanye subsidize katika hiyo sekta ya maziwa. Hiyo ndio gharama juu ambayo inatisha mambo ya wananchi. Tatu, hii kampuni imeandika watu wengi ambayo wengine hawafanyi kazi, na hatutaki kufuta watu, lakini nimesema kuanzia sasa hakuna ule mtu ataandikwa kazi. Wakiona technical mahali ambao wanataka mtu, wanachukua huyo mtu kwa muda kuwasaidia, na wale ambao wanastaafu atuongeze wengine. Ine, hii KCC ina factories nyingi. Ukiangalia Brookside ambayo ni kampuni kubwa, KCC ndio ilikuwa kampuni ya kwanza. Saa hii ni kampuni ya nne. Ya kwanza ambayo inachukua maziwa kwa wingi ni Brookside. Ya pili ni Meru Cooperative huko Meru. Ya tatu ni Githunguri hapa Kiambu. Sasa KCC inakuja namba 4. Miaka iliyopita, miaka miwili, KCC ndio ilikuwa namba 1. Kwa nini imeenda chini? Kwa sababu ya usimamizi mbaya. Sasa tumesema kuleta hiyo kampuni, hawa directors wakae. Hii mambo ya kuwa na factories kila mahali. Brookside ina factory moja, Meru ina factory moja, Githunguri ina factory moja hapo Kiambu. Na hii KCC ina factories ingine wanajenga huko Narok, ingine iko hapa Dandora, ingine iko kule Eldoret, ingine sijui iko huko, karibu factory 5.
Mtendakazi wake
Na hizi factory zote zinataka ma engineers. So kuliko kuwa na engineer 2 kila factory, sasa hawa na maengineer 10. Na Brookside wana engineer 2. Sasa unaona cost. Sasa tumesema hatutaki kufunga zile factories, lakini tunataka kila factory iwe independent, ifanye kazi yake, itafute maziwa yake, iprocess maziwa yake, iuze maziwa yake, tuone ni faida gani tutapata kutoka kwa hiyo. Management hapa Nairobi itakuwa tu coordination. Kama manager huyo aleti faida yoyote, tunafunga. Tunasema hii factory haileti faida kwa kampuni. Kwa hivyo sasa iwe collection center, iwe maziwa inasanywa hapo na inakuwa inaletwa kwa ile factory ambayo ina faida.
nazalisha. Na hicho kitu ambacho nakizungumza kwa sababu kumekuwa na hiyo changamoto ya kwamba yapo mashirika mengi ambayo serikali inawekeza, lakini mwisho wa kuisha hakuna faida inayotoka katika yale mashirika. Mpaka Wakenya wanauliza kwamba je, tutafaidika vipi? Kuna mengine labda wanasema kwamba labda yafungwe, kuna mengine wanasema kwamba tuyajumlishe kitu moja, mengine yabinafsishwe. Kuna maoni mengi
Unajua vile nimeona, unajua mashirika ni kitu ya maana. Ukitaka uchumi usalishe kazi mingi, mpaka tuwe na ushirika, watu kuja pamoja, kuweka pesa pamoja, kukopa pesa, na wanakopa wanajiendesha. Lakini kitu mbaya ambayo tumepata ni usimamizi mbaya, wale ambao wamepata nafasi kama hizi ushirika. Unaona shirika liko inaitwa SASRA ambayo inaangalia, inafanya supervision kuona za hii mashirika, wale mashirika ambayo ziko na pesa kama milioni 100 kwenda juu, capital base ya milioni 100 kwenda juu, SASRA inaangalia, ambayo iko chini yangu. Na ile mashirika ambayo chini ya hiyo pesa hakuna mtu anaangalia. Hiyo ndio shida. Sasa paka turekebishe sheria ya ushirika, tuone ya kwamba kama watu wanaweka mahali pesa, hiyo pesa ambao wanaweka mahali iko protected, na wale ambao wanapewa mamlaka na hao wananchi mpaka wawe na qualification fulani, wawe wanajua mambo ya hesabu, wawe wanajua kuandika vitabu ya hesabu, wanaweza kulinda vitabu vizuri.
Sisi tutaona ya kwamba wanafanya capacity building, tunafanya training ya watu tutafanya, ili pesa ya wananchi ambayo inawekwa iwe safe. Hiyo ndio jambo ya muhimu katika ushirika. Mashirika mengi imeanguka, kama Cusco, ukiona pesa imepotea. Ukienda Metropolitan, pesa ile ya walimu imepotea. Jana tulikuwa na kijana ambaye ameweka pesa yake shilingi 72,000 katika Metropolitan, hajapata shares, amewacha kazi, hana pesa ya kulipa school fees, hawezi kulipwa, anataka kujua kwa sababu watoto wake wamefukuzwa school fees. So hatutaki mambo kama hayo. So tayari tuna marekebisho ambayo tumefanya katika ile ushirika, sheria ya ushirika ambayo yako katika National Assembly yetu. Na nina hakika kwa sababu nimepata kama tayari wameenda hapo, lakini nimeangalia ingine wajafunga sana mpaka tupike msasa tuone tumefunga kabisa, kwa sababu ukiangalia Central Bank inaangalia katika benki zote, hata ikiwa benki ndogo wanaangalia kuona vile wanakopa pesa.
Lazima pige msasa pia.
But shida ya ushirika ni washirika wenyewe. Washirika wenyewe ikifika mwisho wa mwaka wanataka dividend. Hata kama shirika limefanya losses, mpaka ulipe dividend. Kama ulipi dividend, mnaenda nyumbani, kwa sababu hao viongozi wanachaguliwa kila mwaka. Sasa viongozi hawa wanaogopa kwenda nyumbani, wanapeana pesa na wanajua wanatoa kwa capital yenyewe.
Hata kama kuna hasara.
Unakula kama capital, unakula paka kwa mfupa yenyewe.
Naam.
Sasa hiyo ndio shida. So paka tuwe na sheria. And unajua katika Central Bank ikiangalia mabenki nasema ukikopesa pesa ya watu paka uweke kando 10%, what we call liquidity ratio kwa Kiingereza.
Naam.
Hiyo huwezi kukopesha ikae na Central Bank. Pia ushirika tunataka tufanye hivyo. Wao wanaweka kando pesa fulani ambayo hata hao watu wakitoka, wale wanatoka au wale wanakufa, watu wao, tuna pesa tayari ambao wanaweza kulipwa. Na hiyo ndio shida. Ni iko kila katika ushirika. Ingine mtu anakuwa chairman kwa miaka 30. Hawezi kutoka hapo miaka 30. Wewe ni chairman, hata ukiwa anachaguliwa kwa sababu ana pesa.
Lakini anachaguliwa na wanachama. So shida ni wanachama, shida ni
So kwa sababu sasa tunasema hata kama wewe ni mfanyakazi mzuri, sifanya miaka 6 alafu enda kaa nje miaka 6, rudi ukiwa mzuri watakurudisha baada ya miaka 6 mwingine kufanya hiyo kazi. Pia wanaandika kazi kulingana na kujuana. Unaona mtu ni chairman, bibi yake ako pale, mtoto yake ako pale, dada yake ako pale, ndugu yake ako pale. Sasa kampuni utaendesha namna gani? Nikiwa mimi nimewekwa kwa ofisi, ni kila ofisi ni mtu kutoka kwa familia yangu, sasa utakuwa unafanya kazi namna gani? Hiyo ndio shida ambayo tunayo kwa mambo ya ushirika. Na hiyo mambo yote mpaka tukae nao, kwa sababu hii pesa ni yao. Sitaki niwakwamie sana, lakini wao wakubali. Sasa tunataka tuwasaidie.
kuna swala moja ambalo wale naogopesha sana katika vyama vya ushirika, kwa sababu hata wale ambao wanaandamwa huko ni watu ambao wana uwezo. Kuna makateli huko.
Yeah, tuna makateli kabisa.
Na huwa mkizungumza wanawasikiza na mkifika wamejipanga.
Yeah.
Wakati mwingine unaona kwamba yanazungumzwa mazuri, lakini ukifika kwa ground mambo ni tofauti.
Yeah.
Umejipangaje na hilo?
Unajua mimi nimewekwa katika hii wizara na unajua vile mimi nafanya kazi. Nimewekwa kwa hii wizara kusaidia wananchi. Na mimi yale nasema sahi utaona nitatekeleza. Lakini nitatekeleza kushauriana na wale wa shirika. Mpaka tuwazane tuone njia ambayo inaweza kusaidia. Hata leo nimekuwa na mwenyekiti wa Afya Sacco. Afya Sacco ni sako kubwa sana. Lakini tuna shida huko. Shida kubwa. Pesa za wananchi zinakulwa hivi hivi, Mtu anapoteza pesa ambayo ameweka kwa miaka 40, akitoka anafikiria nimeweka milioni yangu, nikistaafu hiyo milioni itanisaidia. Kutoka hana shilingi. Hiyo kama ukiwa serikali utaruhusu mambo kama hayo? Ndio tunasema mpaka tukae nao tuseme ndio hii pesa ni yenu, lakini tunataka kama serikali muiangalie vizuri, mkuwe na mtu ambaye anaangalia vizuri. Hapana kusema chairman au miaka 30. Wengine wanafanya hivi. Yeye ni mkurugenzi, ni mwenye kampuni. Yeye ni mwenye kampuni na tuna ushirika katika hiyo kampuni. Yeye pia ndio mwenyekiti. Kampuni ni yako, na hao washirika wako wamekuja pamoja, wanasanya pesa, wewe pia unaingia hapo, na pia wewe unakuwa chairman. Sasa kama wewe ni mwenye kampuni, ni wewe ni chairman, hao watu watakosa kuchagua wewe kwa sababu wanalinda kazi yao. Mambo kama haya wewe utakubali? Wewe ni mwenye kampuni, ni tena wewe ndio mwenyekiti. Hao watu kufika election watakutoa. So wanakuogopa kwa sababu umewaandika kazi. Na hayo mambo inaendelea katika ushirika. Hata hapa najua mna cooperative hapa, mna ushirika hapa. Haya mambo naongea, unajua mwenye huyu mzee pia ndio chairman hapa, itakuwaje?
Na mseme kitu, Wycliffe Oparanya anasema ana mikakati na sera za kubadilisha katika vyama vya ushirika kuhakikisha kwamba kutakuwa na faida na isiwe tabia tu ya kwamba lazima kila mwaka ukiisha wananchi waende wakapate zile dividends. Wakati kama kampuni haijakuwa na faida ya kutosha, lazima washirika wajue kwamba huu mwaka hatupati kitu. Lakini kama tutakuwa tunachukua dividends kutoka katika pesa za kusimamisha chama cha ushirika, basi kitaanguka bila shaka na tutakuwa hatuna faida.
Yeah.
Mengi tutaweza kuzungumza baada ya muda usiokuwa mrefu. Akizungumza inaonekana kwamba anamaanisha. Je, kwa kutekeleza atafaulu? Tutamuuliza mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.